Yes, bana, kupitia Carrymastory TV kama unavyojua bana, habari zote za mjini Dar es Salaam huwa tunazipata kupitia Carrymastory TV na Roger Mastory as usual. Kama unavyofahamu pia leo bwana, tumeona tumtafute mshikaji wetu ambaye pia amechapisha chapisho ambalo pia limetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Namzungumzia mchekeshaji maarufu, namzungumzia SHAFII BRAND ambaye aliandika barua ndefu sana ikimhusisha aliyekuwa mpenzi wake Maila kama sijakosea, kuhusiana na kwamba sasa hivi yule bidada hayuko naye tena kutokana na situation ambayo yeye ilimpelekea kwamba afunge ndoa na mwanaume mwingine kwa shinikizo la familia yake. Sasa SHAFII BRAND bana na mpenzi wake walidumu takriban kama miaka 5 na shughuli ya SHAFII BRAND bana final imefikia kikomo mwaka huu 2025. Nimemtafuta SHAFII BRAND leo tupige naye story, atueleze hatua moja baada ya nyingine, kinaga ubaga, ilikuwa kuwaje na ikawaje, si unanielewa? Mimi naitwa Roger Mastory, mtesi nambari 1, Dar es Salaam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Niko sawa.
Mbona umeitikia kinyonge sana? Sijakuzoea Shafii namna hii ndugu yangu. Au ndo bado mimi unapumulia mirija?
Roger bwana. Pumulia mirija vipi?
Nikasema ndugu yangu asije akajinyonga huko nimtafute. Uko sawa?
Mimi niko sawa.
Uendeleaje lakini?
Fresh unyama kabisa.
Kazi zinaendelea vizuri kabisa, kiakili, mentally, nini?
Niko sawa. Niko sawa.
Uko sawa? Okay, sawa. Nimefurahi sana kukuona kwa sababu una afya njema. Nikasema Shafii na ule mwili wake ndani ya siku kadhaa hizi lazima mwili utakuwa umepukutika kidogo.
Hapana, kwa nini sasa mimi? Kawaida.
Maana sio kwa barua lile ndugu yangu.
Ishatokea, ishaisha, kwa hiyo maisha mengine yanaendelea.
Okay. Au sio? Sawa. Na kikubwa kilichonifanya mimi leo tukutafute ni kuhusiana na hii situation ambayo pia imetokea. By the way, unajua kama sisi vijana inavyotokea situation kama hii kupitia nyinyi watu maarufu inabidi kuna namna tujifunze hatua baada ya nyingine. Kwanza nataka kufahamu mlikutana vipi na Maila? Maila si ndio? Mlikutana vipi mpaka mkaingia kwenye mahusiano? Unajua miaka 5 si haba eh?
Roger bwana. Sasa
No, yani nataka tujifunze. Unajua hata mimi mwenyewe na soon nataka niingie kwenye ndoa.
Okay.
Kupitia hili labda pengine naweza nikajifunza kwamba mlianzisha mahusiano kwa mazingira yapi? Labda binti ulimkuta chuo na nini?
Kawaida tu Roger. Sasa tu wanakutana jamani. Tuanza kusema mmekutana wapi? Polini ni Tanzania au?
No, unajua wanasemaga kuna wengine wanaanzisha mahusiano na wanawake, labda mtu mwingine anakutana naye baa.
Hapana bwana.
Eh?
Inatokeaga tu watu mnakutana kwenye mitikasi tu ya hapa na pale na nini. Kwa hiyo tulikutana tu. Kusema sasa tuanze kutengeneza mlikutana wapi, mlikutana wapi, inaweza ikawa sio vizuri kwa upande mwingine, lakini ni kawaida tu, yani maisha yetu ya kawaida.
Okay. Maila ni mwanamke wa namna gani? Kwa mtu asiyemjua, labda kutokana na barua yako ulivyoichapisha pale kwenye mitandao, labda kwa mtu asiyemjua ni dada wa namna gani?
Ni mwanamke mzuri sana, mwanamke mzuri, ana upendo, anapenda sana kucheka, kutabasamu. Kiufupi ni mwanamke mzuri, yani hadi kufika kupenda, kutengeneza mahusiano muda mrefu, it means nilikuwa nimeridhika naye na nimefurahia jinsi alivyo. Kwa kiufupi ni mwanamke mzuri.
Mwanamke mzuri. Okay, sawa. Mmedumu miaka 5, si haba. Sawa. Na ni hatua ambayo pia mtu anaweza kusema watu kwenye mahusiano miaka 5, labda hata kama mlikuwa muishi pamoja. Mlikuwa mwishi pamoja au?
Hapana.
Naye kuna kaa kwao na yeye kwako, sio?
Sasa watu wanavyosema kwamba miaka 5 hawajui kwamba hiyo miaka 5 mimi nilikuwa najitafuta. Yaani unajua kuna engo ya kujitafuta. Sababu kipindi hicho mimi bado sijatoka. Watu hawajanijua, yani bado napambania mimi mwenyewe sanaa. Kwa kipindi wakati napambana nimekutana naye. Kwa hiyo ni kama nimepambana naye kwenye engo ya na mimi kujitafuta, kujiweka sawa. Sasa after 3 years ndo watu sasa wameanza kujua kwamba huyu ni fulani anafanya hiki, anafanya hiki. Ambao sasa mwaka jana na mwaka huu sasa ndo tulikuwa, yani huu ndo tunaenda ndo kama watano niseme.
Okay.
Na ndo nilikuwa na mpango huo. Toka mwaka jana mwezi wa 12 ndo nilikuwa na mpango ule wa kuweza kufanya ndoa.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa bahati pia.
Shafii, hapo hapo, unajua maswali mengi watu wanakuwa wanaulizana. Shafii amedumu kwenye mahusiano na huyu dada Maila kwa miaka 5. Yaani ismin kwamba hata ndugu wa karibu waliokuwa labda wanawafahamu, tukiachana na familia yake labda baba mama, ina maana walikuwa hawatambui mahusiano yenu?
Nafikiri kuna baadhi ya watu wake walikuwa wanafahamu. Kwa hiyo sasa siwezi kusema, unajua kitu kishatokea Roger. Sasa mimi unafikiri nafanyeje? Sasa huwezi jua Mimi safari hii hakuna mtu ambaye yuko upande wangu. Kwa hiyo hata akisema kwamba walikuwa wanajua hawajui haisaidii chochote. Yani ni kwamba jambo limeshatokea, limeshatokea basi haina haja.
Ukisema kwamba hakuna mtu ambaye yuko upande wako unamaanisha nini? Kwamba ndugu zako wamekutenga pia na wao?
Sasa Roja, mimi siwezi kusema hivyo kwa sababu sitaki sana kuegemea kwenye upande wa ndugu, kwa sababu watu wengi wanajua labda mimi nimewataki ndugu labda wa Maira. Mimi sijawataki wala sijawasema vibaya, huenda wakaniona mimi ni mbaya. Leo hii hata kama Maira akirudi kwangu nitaendaje kuzungumza na ndugu na jamaa na wazazi?
Sasa anarudi vipi na katika ishafunga ndoa na mwanaume mwingine Shafii? Kwa hiyo bado unajipa matumaini kwamba binti atarudi?
Huwezi jua. Maisha huwezi jua Roja.
Bado unajipa moyo huu?
Maisha nakwambia tu maisha Mungu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo siwezi sema hivyo, siwezi kujipa mimi 100%, lakini mimi nimemwachia Mungu. Nimesema in case ikitokea labda. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kusema lolote kwamba siku na 1 2 3 hapa imeshatokea, imeshatokea kakaangu. Nitafanyeje?
Okay, sawa. Kwa hiyo mpaka anaenda kufunga ndoa ulikuwa na taarifa kwamba alikuwa na date mtu, kwa sababu mtu hawezi kuingia naye kwenye ndoa alafu hawajai kuingia kwenye mahusiano. Ismini kipindi hicho yuko na wewe, afu pia alikuwa anachepuka na mwanaume mwingine ambaye pia yuko naye kwenye ndoa sasa hivi, si ndio?
Hapana bwana Roja.
Au kuona dalili za message au kuona dalili za kupigwa pigwa simu na mwanaume mwingine, akipigiwa simu na labda anajiiba sehemu na nini.
Hapana. Hapana. Maira sio mwanamke wa hivyo. Mimi namjua muda mrefu sana.
Sasa inakuwaje anaingia kwenye ndoa na mwanaume mwingine ambaye hana mapenzi naye?
Roja, hiyo ni situation ngumu imetokea, imetokea.
Ngumu vipi Shafii?
Hiyo Roja bwana imeshatokea, sasa nitafanyeje? Imeshatokea.
Tafuta begi mdogo wangu.
Sawa, begi nitatafuta kaka, hamna shida.
Unahisi yeye ameolewa kwa shinikizo tu la wazazi? Kweli unaamini kwenye hilo?
Kwa hiyo unahisi nini? Unahisi ni begi? Au ni
No, mimi nimekuuliza kiroho safi, si kwa ubaya.
mi kaka yangu siwezi kuwataka hivi wazazi. Nikisema kwamba yeye sijui nini, nitakuwa nawataki wazazi. Kwa hiyo mimi niseme jambo kakaangu limeshatokea. Sina haja tena kuanza kusema kwamba ni shinikizo ni nini, lakini mimi ndo namfahamu, namjua. Kwenda kuolewa haikuwa dhamira ya kwake.
Haikuwa dhamira yake.
Imetokea. Kwa hiyo kama imetokea, kwa hiyo kuna nguvu kubwa imehusika pia. Kwa hiyo siwezi tena kuhukumu sasa hapo. Unajua kuna vitu vinatokea si kwa sababu ya watu, ni kwa sababu ya watu fulani. Sasa ikishatokea, imeshatokea, sasa huwezi tena ukaanza ukapinga.
Kwa maana hiyo pale hamna ndoa. Kwenda kuishi kwa matakwa ya wazazi, sio matakwa yake binafsi.
Roja wale Roja tunazunguka.
Si ndio? Yani namaanisha kwamba kule atakuwa comfortable, lakini pia wakati huo yuko ndani ya ndoa still ataendelea kuwasiliana na wewe kwa sababu ana mapenzi na wewe.
Mimi siwezi kusema hivyo Roja.
Namba yake bado nayo?
Kwa nini sasa niache kuwa na namba?
Mnawasiliana?
Hapana, tuwasiliane. Hatuwasiliani.
Shafii, unakana namba mke wa mtu ya nini? Yule ni mke wa mtu tayari sasa hivi. Kwa maana hiyo ukianza kumsumbua unamsumbua mke wa mtu.
Sasa kwani kuwa na namba ndo kumtafuta mtu?
Unaikana namba ya nini ex wako?
Kwa nataka nifanye nifute.
Unatakiwa ufute kwa maana kwamba umsahau, unatakiwa move on Shafii.
Sasa na wewe jamani utakuwa unafanya hivyo vitu sasa na mambo mengi mimi ya kufanya, nifanye hiki, nifanye hiki, niwaze hiki, niwaze hiki.
Tuko kwenye namba, mambo mengi
Nitakuwa nakumbuka tena mambo ya eti kwanza kufuta namba. Yenyewe itabaki tu, itakuwepo basi tu sometimes.
yaani hii inamaanisha kwamba huja move on, kwamba pamoja na kwamba ni mke wa mtu bado unaendelea kumpenda.
Kwani ku move on ni kufanyaje? Ni kufuta kila kitu?
Ni kufuta memory zote za mtu ambaye ulikuwa naye.
Hamna, sasa hiyo ni chuki bwana, haitakiwi ifikie hivyo.
Hizi picha zake ambazo nyingi ulikuwa unajisnap naye bado unazo kwenye simu yako?
Simu yangu ina vitu vingi, sasa siwezi kukaa tunaanza kudelete. Vitu ni vingi, utafuta vitu 300, vitu 400 jamani.
Mlikuwa mna snap video 300.
Sasa kwa muda huo wote sasa imetokea labda leo umeenda amepiga picha leo hapa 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 pale. Sasa hivyo si vitu si vipo. Ni vitu ambavyo vipo. Yeah.
Sema kazuri katika dada.
Sana sana.
Kazuri, sura yake nzuri, na imani pia hata roho yake nzuri.
Sana. Yeah, sana.
Mke wa mtu lakini yule.
Lakini sasa umeniuliza jamani, nitasema mbaya hata kama ni mke wa mtu.
Uliwahi kujitambulisha nyumbani kwao hata siku moja kwa wazazi wake yani?
Hapana, lakini nishaga jaribu sana lakini sikupata hiyo access.
Shida ilikuwa ni nini? Kwamba familia yake ilikuwa haikutaki kama ambavyo Dullvani familia ya upande ule mwingine ilikuwa haimtaki.
Sasa tunaanza kuingiza mambo ya Dullvani tena hapa. Mimi sasa hapo sijajua, itakuwa labda wao pia upande ule. Sasa ni sijajua, yani ukiona upati access jua kuna kitu hapo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nafahamu imekuwaje, lakini kama upati access ya kuingia ndani zaidi, Kuna kitu hapo, so kuna kitu lazima kiliendelea, japo sasa mimi sifahamu.
Ah, okay. Kwa hiyo ulishaenda nyumbani kwa mara ngapi?
Sijawahi kwenda.
Ah, hujawahi kwenda?
Sasa kutaka kupata access inabidi upate access kwanza na uende. Utaenda sehemu ya watu.
Miaka 5 yote hata mara moja hujawahi kwenda Shafii?
Sasa utaenda sehemu ya watu bila kukaribishwa. Utavamia jambazi au?
Kuna namna labda Maila wakati ulikuwa ukikaa naye anakuambia bana, kwa miaka yote tuliodumu kwenye mahusiano, njoo ujitambulishe nyumbani kwetu wakutambue.
Namna ipi? Ndio alisema. Hata yeye alisema na mimi pia ndo nilikuwa na hiyo na huko kujiandaa kwa ajili ya kwenda. Ilifika muda sasa nataka kwenda, ndio kukawa tayari kumeanza kuwa kuna vitu vitu. Kwa hiyo ndo sikupata access hiyo. Na ni muda tu big time.
Shafii, kwa picha yangu na jicho langu la tatu ambalo nalitizama, inaonekana kwamba wewe uko kabisa kwenye process za kutaka kuivunja hii ndoa ile Maila arudi.
Kwa nini nivunje?
Si huja move on, namba bado unayo, bado unataka kuendelea kuwasiliana naye.
Jamani. Kwa nini nivunje? Yaani kwa nini nivunje maisha ya watu? Hamna, kama binti kalizia anaishi maisha yake fresh tu, hamna noma.
Okay. Sasa kwa sababu wewe ulichapisha ile barua kwenye mitandao, sio mbaya ukimwambia neno zuri, ukimtakia kila laheri, kwa sababu kama umeridhia kweli kiroho safi kutoka moyoni ndani ya roho yako, ungependa kumwambia nini?
Roja sasa hapo una nani kweli yani. Mimi niseme tu wakati uje wakati upite. Kwa hiyo mimi niseme nashukuru kwa kila kitu, nashukuru kwa muda, kwa nafasi. Inabidi maisha mengine yaendelee. Kila la heri huko, sababu siwezi kusema maneno mengi sije kawa mbaya tena kwenye engo nyingine. Kwa cha kusema ni kila la heri, maisha mengine inabidi yaendelee tu ya.
Kule nyumbani kule mkoani walikuwa wanamtambua, si ndio?
Mimi kwetu walikuwa wanamjua.
Ulishai kwenda kumtambulisha?
Nilikuwa sijaenda kumtambulisha lakini tushagaenda. Sababu nakumbuka tulikuwa tujai kwenda kwa mama lakini sasa mama alifariki ndio nilikuwa na zile process. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wangu wanajua, dada, kaka, mama wadogo, walikuwa wanamfahamu.
Na alikuwa anazungumza naye labda pengine kwenye simu mara kwa mara.
Sana. Kama kuna dada yangu mmoja anaitwa Suzy alikuwa anaongea naye sana. Sana, yani hata tukiwa tuna changamoto za hapa na pale anampigia Shafii hivi na hivi, yani si unajua zile.
Maskini Shafii.
Ngoja bwana.
Ya maskini. Sasa hivi unaendeleaje lakini?
Roja, si unaona niko sawa, naendeleaje kwanza?
Yaani na maana kwamba labda pengine tayari umeshaingia ndani ya mahusiano mapya.
Roja, nakuwa ni mtu gani sasa huyu jamani mimi?
Si vijana kwa sababu limeshatokea.
Nakuwa nani jamani? Nabii Musa au nani? Roja bana, hamna bana.
Umepata DM labda za wadada wengine kutokana na situation wakikupa pole na nini, wakihitaji kukufariji
Yeah. Kunitaji kwenye fariji kwenye?
kutokana na situation ulionayo?
Pole lazima uzipate. Sasa jamani watu kukufariji ndio kutaka kufariji kiaje unasemea?
Sasa huko unapotaka kwenda wewe unaenda wewe na mindset yako. Mimi ninachozungumzia ni kwamba
Wapi? Na rafiki zangu, wanangu, wasanii, oa vipi, shwari, tuko sawa. Yaani hivyo vitu vipo yani.
Mdada gani mchekeshaji mwenzako wa kike ambaye alikupigia simu siku ya kwanza baada ya kuona ile post yako?
Asma ndo naongea naye sana.
Asma akakwambia pole maskini.
Asma kina Mama Chanja wale.
Hawaja kutaka kukuchukua labda ukae nao kwa ajili ya kupunguza mawazo.
Hata Asma tunamjua roho yake. Uko wapi sasa? Mimi ndo nakuwa namkataa kuna muda. Nimechoka bwana, nimelala yani hizo. Asma mdogo wangu anaga shida.
Okay.
Tumepambania kwa uwezo wetu, tumeona tumefika sehemu tumeona okay. Ngoja tuliache hili jambo. Kama sasa Mungu amepanga liwe hivi, acha liwe hivi.
Okay.
Tusilazimishe.
Sawa, tusilazimishe. Tunaendelea kulazimisha kwa maana gani? Jana I think kama sio jana juzi, kama jana yes. Kwenye page yako ya Instagram nilikutana na barua nyingine ambayo pia umempost Mheshimiwa Waziri Gwajima. Ukawa unahitaji unaomba msaada kutokana na situation ambayo uko nayo. I think pia kwa mtu ambaye ana nani haraka haraka, labda pengine utakuwa na shida ya msongo wa mawazo ama unahitaji nani issue ya kisaikolojia. Kwa nini umetaka kuomba msaada kutoka kwa mama yetu Gwajima?
Sasa si mzazi, si mama yule. Ukiwa kama mtoto ukihitaji msaada wa mama, si unatakiwa upewe. Mimi mtoto nilihitaji tu msaada kwa mama. Wewe unajua ni msaada gani?
Ndo hapo sasa tunaenda, ni msaada wa namna gani ambao pia wewe ulikuwa unauhitaji kutoka kwa mama yetu Gwajima?
Ningewasiliana na mama, ningemueleza mama, mimi kama mwanao na changamoto 1 2 3. Sijawasiliana naye bado. Mama bado hajataka tu kunitafuta, ila mimi mwanae atanitafuta.
Shida ni ya kwake ya kwako?
Shida ni ya kwangu. Sasa mama naye pia
Sasa anakutafuta vipi na kati shida ni ya kwako?
Sasa wewe ndo kama una jealous mbona?
Nachotaka Shafii, sisi watu wazima.
Sasa mimi si nimemuomba mama.
Umemuomba, wewe unahitaji msaada wa kukusaidia.
Nimemuomba. Yule ni waziri, nje na mama yule ni waziri, ni mheshimiwa. Yaani unafikiri tu unaweza ukampata tu ghafla ghafla? Hata kama ni mama yako, hata kama ni mzazi jamani. Sasa kuna yes.
Mama yetu Gwajima mara nyingi hutia namba zake na anaruhusu watu kumtafuta direct.
Ndio, lakini sasa kuna process, huwezi ukaenda tu direct moja kwa moja. Yaani kupata namba, kupata nini isiwe kigezo cha kumpata moja kwa moja. Inabidi uende taratibu, ufuate process, baada yani kuwe na kiji process aone kweli okay kuna moja mbili tatu sawa, hata kama ukiwasiliana naye kuna kuwa mna tatizo.
Sawa, Instagram ni sehemu sahihi ya wewe kupata msaada? Kwa sababu tumeona umemwandikia pale, labda pengine ungemtafuta private, labda ungepata msaada zaidi.
Ile ni rahisi kumpata kwa sababu inakuwa inawajulisha watu wengi, watu wake wa kazi. Kuna huyu kijana amekutafuta, umeupata ujumbe wake.
Umesema sio jambo rahisi kumpata.
Sasa ndo kama hivyo sasa jambo rahisi. Kwa hadi kufika kupost inamaanisha ili ifikie watu wake wa karibu pia waweze kupata msaada kwa haraka.
Ni msaada gani ambao ulikuwa unautaka wewe?
Ningewasiliana na mama ningesema.
Sio mbaya, labda kupitia hii interview ataona kwamba maana Shafii Brand mchekeshaji mkubwa amehitaji msaada baada ya vuguvugu la mwanamke aliyekuwa naye, labda anahitaji msaada huo.
Roja. Kaka Roja, kaka Roja. Mimi nimesema hivi, ningekutana na mama, ningepata mawasiliano, ningeongea na mama mimi nina moja mbili.
Sasa ndo hajapatikana. Kupitia interview labda pengine angepata picha.
Sasa yani maana kwa si ningeposti kama mimi nina shida moja mbili tatu, lakini mwambia mama nina shida. Ningeposti pia.
Hajakutafuta sasa kupitia interview ya Carrymastory anaweza akapata msaada.
Mimi najua atanitafuta Roja na nitakwambia kwamba mama kanitafuta na mtaona. Mama ana shida, mama aga amenyooka sana. Mama Gwajima kanyooka, yani anaga kona hivi. Yeah.
Sawa, msaada uliokuwa unautaka kwa mama Gwajima, tunajua mama yetu asilimia kubwa wanadili na mambo ya kijamii na swala lako ni la kijamii. Ikitokea labda let's say unahitaji msaada akusaidie mama, ni sawa, uko tayari?
Roja mimi nina njaa bwana. Mimi nataka nikale Roja. Roja nimesema hivi.
Kuna watu wanadili na saikolojia ya mapenzi mitandaoni, tunawaona wanashauri juu ya mapenzi. Hauoni kwamba ni sehemu sahihi ya wewe kwenda kupata msaada wa kimapenzi?
Roja, mimi nafikiri ningeongea na mama pia ingekuwa ni rahisi. Mimi sihitaji msaada wowote wa kimapenzi sasa hivi. Sihitaji. Alafu mimi nimeshatoka huko Roja. Yaani sitaki kabisa kuzungumzia kwa sababu gani? Inabidi maisha mengine yafanyeje? Yaendelee. Tuko tunazungumzia tutashindwa kufanya jamani content. Mimi sasa hivi nilikuwa niwaze content, ni shoot content mpya, watu wapende, watu wa enjoy, tuondoke. Kakangu, tukisema tuanze kubase hivi tutakuwa tufanikiwi, tutakuwa tuondoki.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, kwa hiyo ni hivi vitu vina mimi naomba vilikuwa naomba vipite. Wazazi wanisamee kama kuna sehemu niliwakosea. Mimi nimeshakubali maisha mengine afanyaje? Yaweze kuendelea. Yaani nimejifunza kupitia vitu fulani. Kwa hiyo inabidi ukubali, umove, maisha mengine yazidi kwenda. Mimi bado kijana mdogo sana, nahitaji support ya watu.
Lakini bado unampenda eh? Bado lakini unampenda.
Kwa nini unaongea hivyo Roja?
Yani kwa maana kwamba bado unahitaji,
Kwa nini nimchukie? Kwa swala la kumpenda lazima nimpende. Kwa sababu namchukiaje jamani? Kwani tuna ugomvi?
hamna ugomvi.
Yeah, of course.
Mtu mwema yule dada, mpaka miaka 5 sio haba.
Yeah. Roja bana. Roja unarudi kule kule.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.